JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, right bana, ni ndani ya Amplifier za JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja tena kwa mara nyingine kuweza kukuletea vitu ambavyo ni adimu sana kupatikana hapa kwetu, lakini ni vitu muhimu sana. Lakini nikuombe tu jambo la ungwana, kabla tujaendelea na mambo mengine, anza na kusubscribe, share na kulike, alafu maliza na comments kwenye channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye tovuti zote za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Na leo bwana, tuna mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Mr. Kevi. Habari yako mtumishi?
Namshukuru Mungu.
Uko poa sana?
Yeah.
Habari za familia?
Mungu anasaidia.
Vipi habari zingine, huduma zinaendeleaje?
Mungu anasaidia pia.
Kweli?
Tunaendelea na huduma.
Okay.
Yeah.
Na siku hizi tunasikia mtaani unaongeleka sana brother. Ni aje huko mtaani?
Pia ninamshukuru Mungu.
Yep.
Yeah, cause watu wanaongea. Ninamshukuru Mungu hiyo.
Kweli.
Yeah.
Hata kazi zako pia naona saizi zimeanza kukutambulisha.
Yeah, namshukuru Mungu.
Vipi kuhusiana na wimbo ambao watu wengi wamestuka, wanajiuliza vipi Kevi kaingia kwenye ndoa au bado ni mapicha picha?
Ni wimbo wa ndoa ambao of course nilitegemea hivyo na nilitamani watu waseme hivyo.
Kweli.
Yeah, lakini ni wimbo tu ambao ni kwa ajili ya wanandoa, sio kwamba nimeoa.
Okay.
Hapana. Yeah.
Yeah, sawa. Kwa sababu tulivyouona wimbo ule tukasema hata age, yani age yako wewe na yule alotumia video ile na wewe ni kama inaendana. Tukasema labda hapa kuna kitu cha ndani ndani kinaendelea. Lakini wengine wakasema hamna, wanasali pamoja. Sasa sijui ukweli au ndo mchumba.
Hapana, kwa sababu pia tunafanya ile track nilimuandaa Misi, nikamwambia tunatakiwa tuwasilishe kitu kwa hisia vile ambavyo kitu chetu kilivyo.
Yep. Uh-huh. Yep.
Kwa hiyo tulienda kama watu ambao tupo kwenye mahusiano na tumefanya vitu kama watu ambao tupo kwenye mahusiano ili ujumbe wetu wafikie watu kwa hisia ile ambayo sisi tulitamani wafikie.
Aha. Okay. Aha.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo ubishi umeishia hapo.
Yeah.
Lakini kuhusiana na namna ambavyo wimbo unavyoenda huko YouTube au tuseme mtaani, watu wameupokeaje wewe unavyoona?
Namshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa makubwa, sikutegemea.
Yeah.
Yeah, nimeona watu wengi wamecomment. Pia ni wimbo ambao umenitambulisha kwa kiwango ambacho ni kikubwa.
Yes. Sawa.
Yeah, namshukuru Mungu tu kwa ajili ya ule wimbo.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na ule wimbo ambao maneno yake mengi sana yameingia kwenye mahusiano au tuseme ndoa. Kuna wimbo wa kwanza umeutoa wimbo ule.
Yeah, yes.
Labda unaweza ukatuambia kitu gani kilikujia ukaandika wimbo ule? Kwa sababu ule wimbo watu wameuona lakini wakasema wimbo una maneno mazuri, lakini video clip zake zile zinaleta namna nyingine. Au wewe ulizipokeaje hizi comment?
Okay, unajua mimi nilichokiwish pindi naandika wimbo ni ndoa nyingi zimekosa hali ya romantic.
Yep.
Unajua kuna romantic ile kwenye ndoa ambayo mtu unawishi.
Okay. Yeah.
Japokuwa sijaingia kwenye ndoa lakini mimi ni kijana ninaona kwa kuna ile romantic ambayo watu wameikosa wakiwa kwenye ndoa au wakiwa kwenye safari ya kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya vile hadi kwenye video nilikuwa, unajua Misa alikuwa anakataa kwa sababu tutatengwa kanisani nini, alikuwa anaongea sana hivyo, lakini nikamwambia tunafanya kitu sisi ni artist.
Ndio.
So tunapeleka kitu kwa jamii. Kwa hiyo tunatakiwa tukipelekee kwenye mazingira ambayo italeta hisia kile kitu ambacho tunakihitaji.
Okay. Na kiasi pale.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya vitu vyote, yani vitu vyote ambavyo nahisi mtu anaweza kutamani ifanyike.
Okay. Lakini wimbo ule ukiuangalia hauna baya lolote.
Yeah, yes.
Yes, isipokuwa ni kwa namna ambavyo jamii wanapokea video.
Yani mapokezi.
Lakini ukifuata maneno hata clip zilivyokuwa zilikuwa zinamaanisha hicho unachokisema.
Yeah.
Tukiachana na huo wimbo, kuna wimbo ambao umeupost kabla ya huu wimbo. Wimbo ule pia na wenyewe ulikuwa unaitwaje vile?
Bado naishi.
Bado Naishi.
Yeah.
Yeah. Kuna ule wimbo wamesema style ambayo umeitumia ile ni style gani? Kwa sababu wamekuona kwenye muonekano wa tofauti sana, amewekea nywele, vitu kama hivyo.
Okay.
Ilikuwaje kuwaje kwa mfano?
Muziki ambao natamani kufanya kidogo ni tofauti na ambao wenzangu nimekuta wanafanya hapo.
Watu wanazoea. Yeah, yeah.
Kwa hiyo kidogo mapokezi yamekuwa hivyo, watu wanaongea hivyo. Kuna wengine walisema mbona kama ni msanii wa Bongo Flava anajaribu tu kuimba gospel.
Yeah.
Lakini ile ndo namna ambayo nimekuja nayo, natamani watu wanipokee kwa hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ile pia sioni kama ni inakuwa na ubaya.
Asante.
Sababu msanii unapokuwa artist inabidi uwe na creativity. Sio unafanya kile ambacho mwenzio amekifanya.
Asante.
Wakati mwingine unatakiwa uwe unique. Yes, kuna wale wamezoea sana kuweka madensa, lakini wewe sijaona umeweka madensa. Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo kisikuvunje moyo kwa namna nyingine.
Asante sana.
Lakini unaweza ukatuambia gharama ambazo zimetumika kwenye ule wimbo? Maana kuna vitu vikubwa vinaonekana kwenye clip zako.
Okay.
Yes. Nahisi kuna gharama imefanyika.
Hapa mimi sihusiki sana na masuala ya gharama.
Okay.
Yes, mimi waga tu naelekezwa na director wangu kwamba sasa hivi tunatakiwa tushuti wimbo fulani tuende hivyo.
Yeah.
Sihusiki kabisa na masuala ya gharama. Yeye mwenyewe tu anaweza kunikurupua kwamba sasa hivi kuna hivi na hivi, labda anipatie labda nani kwamba hii sasa unahitajika sasa ujue mazingira yako kuvaa, lakini kila kitu ni yeye ndo mhusika.
Ndio. Ah, okay.
Yeah.
Aha. Lakini kuna watu wanatamani kuwa kama manager wako. Tumeona kwenye comment kule watu wanahitaji labda wakusapoti au tayari ushakuwa na supporter?
Yeah. Mimi ni artist wa Heaven, ni lebo ambayo imekuja bado ni mpya ambayo inasupport waimbaji.
Yeah. Okay.
Mimi ni msanii wa pili kwenye ile lebo, lakini mimi ndo nimekuwa kwanza kuachia kazi nyingi kuzidi wale ambao ule ambaye ametangulia.
Ile lebo wametangulia.
Yes. Kwa hiyo kidogo ninamshukuru tu Mungu.
Aha.
Niko chini ya usimamizi, lakini pia bado tunaendelea, tunatamani managers waendelee kuongezeka zaidi ili iwe lebo kubwa ambayo itamsaidia mtu mwingine tofauti na mimi, itasaidia na wengine na wengine.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kazi zitakuwa zinaendelea kwa namna hiyo.
Yeah, yes.
Na ni kwa muda gani umeanza kazi huko Heaven Music?
Tangu nimetoa Umenijaribu ndio wimbo ambao ulifanya Heaven wananifahamu.
Okay.
Wakawa wamenifuata. Kwa hiyo ni muda kama wa miezi 3 hivi sijui. Yeah, una muda kidogo kama miezi 6 hivi.
Sawa sawa. Twende labda kwenye masuala ya tuzo. Tumeona umepewa tuzo ya upcoming chipukizi bora wa mwaka 2024 2025.
Yeah, yes.
Labda kitu gani kilikupa nafasi ya kuweza kuwania tuzo na ukawa mshindi wa tuzo hilo?
Kwanza nimshukuru Mungu kuwekwa kwenye tunzo kwa sababu sikutegemea.
Okay.
Ni artist tu ambayo nimeanza kwa hapa nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Nimeanza nyimbo moja ya Umenijaribu.
Ndio.
Na ile ile nyimbo ndo nimeenda kuwania. Na sikuamini sana katika ule wimbo, lakini ndo wimbo ambao mpaka sasa hivi bado unaendelea kunishangaza, umenipa wasimamizi wazuri, pia umenipa hadi tunzo.
Okay. Yeah. Yep.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nina bado tu naendelea kumshangaa Mungu kwa hii ambayo kwa vile ambavyo anatenda.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwako ni kama surprise.
Sana.
Oh, okay. Lakini inaonyesha kwamba kuna kitu ndani yako kama wanavyosema wachungaji na watu wengine kwamba Kevi ni kama anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Sasa sijui wewe una majibu gani?
Kitu ambacho ninaweza kusema vile Mungu anavyozungumza na mimi, unajua Mungu anazungumza na mtu kwa njia tofauti tofauti sana.
Ndio.
Kuna watu wanazungumza nao kwa njia ya ndoto, wengine wanazungumza nao kwa njia ya maono, ya wengine anazungumza nao kwa kupandwa labda na roho.
Yeah. Okay.
Ya, lakini mimi Mungu anazungumza na mimi kupitia maisha yangu. Kile ambacho ninakiishi ndio kitu ambacho nakileta kwa watu. Na kile ambacho ninaona watu wanaishi ndio nakipeleka kwa watu. Kwa hiyo ninamshukuru tu Mungu kwa vile ambavyo anazungumza na mimi.
Okay. Sawa. Tumeona hata Heaven wameposti, waliposti picha zako wakati unapokea tuzo. Wao walikuwa na maneno gani labda ya kuweza kukupongeza? Au tajiri kasema nini kuhusiana na tuzo ambayo umeipata?
Nimshukuru sana kiongozi wangu. Amenipa pongezi nyingi sana nyuma na kuposti.
Yep.
Ameongea sana, amenipa matumaini sana. Unajua nilikwenda kwenye tunzo, nilikuwa na wasiwasi kweli. Akaniambia uwe na asilimia 50 hata za kushinda.
Yep.
Unaona? Kwa hiyo nilienda pale na wasiwasi kweli, lakini alianza kunipa pongezi hata sijashinda.
Yeah.
Ninawashukuru tu Heaven kwa support wanaendelea kunipa.
Sawa bana, endelea kutufuatilia, ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Na hapa tuna huyu hapa mwimbaji ambaye sasa hivi ameshikilia tuzo ya chipukizi bora kwa hapa town. Ila jambo lingine tu ambalo ningetamani kumuuliza Kevi, sababu anasema yuko kwenye lebo. Mtu akitaka kupata collab na wewe, kuna protocol gani ambazo ziko hapo kwa ajili ya kuweza kukupata?
Kuna viongozi wangu ambao wananisimamia ambao ni lazima mtu azungumze nao ili kunifikia.
Okay.
Unajua sio rahisi tu Ya, kwa sababu mtu ukiwa kwenye lebo lazima kuwe na protocol ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kuna viongozi lazima mtu wafikie ili tufanye kazi.
Sio ile text tu WhatsApp bwana, kuna hii hapa nataka tufanye.
Hapana, ilikuwa kipindi hicho.
Lakini kulingana na namna ambavyo mnafanya kazi, kuna sawa, sijaona collab ambayo umefanya na msanii yoyote.
Yeah.
Lakini hata kama akipita huko kwa viongozi, kuna namna ambavyo anaweza akatumia fedha kwa ajili ya kukupata kirahisi.
Ya, sijui kwa sababu mimi nafanya huduma, viongozi wanaweza wakawa wanafanya biashara, sijui.
Ndio.
Ya, kwa sababu viongozi ndo mara nyingi waga wanafanya biashara, sisi tuwaga tunafanya huduma.
Okay.
Kwa sababu yeye ndo anatumia gharama, mimi situmii gharama.
Sawa.
Mimi nakuja tu pale wananiambia bwana mtu huyu unataka ufanye nani, nitafanya naye.
Okay.
Kwa hiyo sijui.
Na kwa mtazamo wako umeona kwamba hapa kwetu ni sehemu sahihi ya wewe kufanya kazi zako za hizo za gospel?
Nilikuwa nafikiria sio sehemu sahihi, lakini meneja aliniambia tufanye kwanza hapa nyumbani.
Yeah.
Mtu ukijulikana nyumbani unaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria.
Yes, yeah.
Kwa hiyo nimeamua kutembelea maamuzi ya viongozi wangu.
Ya viongozi.
Yeah, yes.
Okay. Basi neno moja kwa mashabiki zako waweze kukusikia, ingawaje bado una furaha, kuna furaha fulani inapitia pitia kwako sababu bado una ile tuzo, na zile ni tuzo tuliambiwa mle ndani kwamba zina material ambayo kidogo ni ya tofauti.
Yeah, yes. Yeah.
Kwa hata ukihifadhi itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinakupa kama kumbukumbu.
Yeah.
Lakini kumbuka kwamba ukipata tuzo inakupa nafasi ya kuweza kutoka hapa na kufika pale. Yes, mtu asijione kwamba nimebeba tuzo basi hapa nimefika. No. Lakini ujue ndo safari inafanyaje? Inaendelea, kwa sababu inakuja tena kwa season nyingine Oktoba mwaka kesho 2026 bado itaendelea.
Endelea.
Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kwamba endeleeni kufanya kazi kwa moyo. Wakati mwingine kama kuna hizo ngoma zitoeni kwa muda ili watu tuweze kuona Kevi yupo, Kevi yupo, tuseme Kevi amepotea. Yes, naelewa kuna challenges ambazo zinaweza zikakuwepo, lakini ni vema sana kuweza kuwa unatoa nanili.
Yes.
Basi neno moja kwa mashabiki zetu ili waweze kukusikia. Karibu.
Okay. Sina la kusema, maana ni kusudi lako najua, siwezi kufuru, umenipima, umenichua, mapenzi yako yatimizwa, hakuna baya, yote sawa, wala sioni haya. Bwana, kwa majina yangu naitwa Kevin Eri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napatikana kwenye digital platform zote za muziki. Andika Kevin Eri utanipata, ni artist wa Heaven Music. Hivi karibuni nakwenda kurelease a collaboration ambayo siwezi kusema artist ni yupi, lakini wapo hapa nyumbani ambaye kidogo ana jina.
Yep.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tu, nahitaji utayari wenu kusikiliza wimbo huu. Asante.
Ya, bwana, hii hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na ulikuwa nami niite Zubi tu. Nyuma ya kamera pale kuna mtu mzima sana anaitwa Boazi pamoja na Kevin. Lakini ukiangalia kwenye fundi mitambo kule kwenye kutoa sauti yuko Kudra. Bwana, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.